Swali la Mheshimiwa Peter Ambrose Lijualikali.
Wilaya ya Kilombero ni moja kati ya wilaya zinazozalisha kwa wingi mazao ya chakula, lakini barabara zake nyingi ni mbovu na hivyo kushindwa kusafirisha mazao kwa urahisi. Je, ni lini barabara ya Kidatu hadi Ifakara kuelekea Ifakara hadi Mlimba itajengwa kwa kiwango cha lami? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano, na Naibu Waziri Edwin Ngonyani anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Peter Lijualikali, mbunge wa Kilombero, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa barabara ya Kidatu hadi Ifakara kwa kiwango cha lami umekuwa ukitekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Katika awamu ya kwanza, serikali ilijenga kilomita 10 kutoka kijiji cha Kiberege hadi Ziginali, ambapo kazi hii ilikamilika mwaka 2006. Katika awamu ya pili, serikali ilijenga kilomita 6.17 kutoka Kibaoni hadi Ifakara mjini, ambapo kazi ilikamilika mwaka 2008. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 2012/13 serikali ilipata msaada kutoka serikali ya Marekani kupitia shirika lake la maendeleo la kimataifa la USAID kwa ajili ya kugharamia kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara yote. Kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina imekamilika. Kazi ya kuandaa nyaraka za zabuni na kutafuta mhandisi mshauri atakayesimamia ujenzi wa barabara inaendelea. Kazi ya ujenzi wa barabara ya Mikumi Kidatu Ifakara itaanza mara baada ya kukamilika taratibu za ununuzi ili kumpata mkandarasi wa kujenga barabara hii. Mheshimiwa Spika, serikali pia imeanza maandalizi ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Ifakara Mlimba kwa kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa sehemu ya barabara kutoka Ifakara hadi Kihansi kilomita 126 ili kuunganisha na sehemu ya barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 24 iliyojengwa hapo awali kati ya Kihansi na Mlimba. Kazi ya upembuzi yakinifu ipo katika hatua za mwisho na inatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2016. Kazi ya usanifu wa kina inatarajiwa kuanza mara baada ya upembuzi yakinifu kukamilika. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa daraja la Kilombero ulianza tarehe 21 Januari 2013 ambapo gharama za ujenzi ni shilingi bilioni 55.97. Utekelezaji wa kazi ya ujenzi wa daraja la Kilombero umefikia asilimia 50 ambapo kazi inaendelea vizuri na inategemea kukamilika mwezi Disemba 2016.
Mheshimiwa Susan Kiwanga, swali fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nimepokea majibu. Bahati nzuri naifahamu sana hii yote, kwa kuwa kwenye kikao cha RCC mkoa tulipewa taarifa hiyo kwamba hela hizo kweli za barabara ya Ifakara ya Kidatu Ifakara ina ufadhili wa USAID. Na kwa kuwa nilitaka kujua sasa mkandarasi huyu inachukua muda gani, kwa sababu hela ipo tayari. Kwa hiyo ili kumpata mkandarasi wa kuanza ujenzi barabara hiyo, nilipenda kupata majibu ya serikali, inachukua muda gani ili wananchi wa Kilombero wajue hii barabara inaanza kujengwa lini, kwa kuwa hela ipo na upembuzi umeshafanyika. Mbili, kwa kuwa ujenzi wa daraja la Kilombero ulianza tarehe 21 Januari 2013 na mimi nilienda kwenye uzinduzi wa ujenzi wa daraja hilo, na ahadi ya waziri wakati huo kwa wananchi waliambiwa ujenzi wa daraja utamalizika mwaka 2015. Leo mnasema 2016 Disemba. Na kwa kuwa wafanyakazi wanaofanya kazi katika lile daraja walitoa taarifa kwangu na kwa Peter Lijualikali kwamba kule chini kuna kreki jamani. Je, kwa taarifa hizi ambazo wafanyakazi wapo na unasema daraja linaendelea vizuri, ingawaje si kweli, sio asilimia 50. Je, serikali iko tayari sasa kwenda kufanya utafiti lile daraja kabla halijaenda mbali zaidi, kuangalia madhara yanaweza kujitokeza katika daraja hilo kabla ya kuendelea?
Susan, swali, swali. Majibu ya swali hilo la mbunge wa Mlimba.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, Injinia Edwin Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Susan Kiwanga, mbunge wa Mlimba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tulieleza tarehe 27 Januari wakati Peter Lijualikali alipouliza swali la nyongeza kuhusiana na hilo hilo kwamba tulilazimika kubadilisha muda kutokana na upatikanaji wa fedha. Hatuna namna, fedha hazikupatikana. Kwa hiyo hilo swala tunalikamilisha kadiri fedha zitakapokuwa zinapatikana. Kwa hiyo kwa upande wa USAID ni kweli fedha zipo, utaratibu wa kumpata mkandarasi ni lazima tufuate, kwa sababu tukioharakisha hata USAID wenyewe hawatatoa hizo fedha. Kwa hiyo mimi naomba tuvumiliane, taratibu za kiprocurement zikamilike kwa mujibu wa sheria. Kwa upande wa swala la pili, Mheshimiwa Spika, mimi naomba tu nimjulishe kwamba katika wizara ambayo ina wataalamu ni pamoja na sekta ya ujenzi. Mimi naomba iamini swala hilo analoliongelea la CREC ni la kitaalamu, naomba tuwaachie wataalamu, na kwa mjibu wa wataalamu wanaosimamia pale, kazi ya ujenzi wa daraja hili itakamilika mwezi Disemba mwaka 2016.